Biblia inazungumza katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
Amen.
Anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Mm. Amen.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Amen.
Usiye na sababu ya kwanza kutoa kwamba oh, mimi nimeoa mke, oh, mimi unajua tena ni binti, kwa siwezi kumtumikia Mungu mpaka niolewe.
Mpaka niolewe,
Oh, unajua sasa mimi ni mama watoto, mpaka nifanye hivi ndipo nitakutumikia Mungu. Oh, unajua hautaki kujionyesha onyesha sana, tumia hekima jamani.
uwe na kiasi.
Uwe na kiasi, kaa magotini pa Mungu. Jamani, mimi naambia kwamba dunia inazidi kuchochora, dunia inazidi kuharibika.
Amen. Mm.
Watu, nikisema dunia, watu wanazidi kuharibika, mpaka watoto wako.
Mm. Ni kweli.
Wewe mwenyewe tu umeharibika, watoto wako tu wameharibika, dunia inazidi kuharibika.
Mm. Amen.
Unabaki kusema hapana, unatakiwa ukakae tu magotini pa Mungu.
Mwachie Mungu.
Jamani, mwachie Mungu magotini pa Mungu. Hapo wewe umekaa muda gani?
Mm.
Mimi nikikwambia nakaa magotini pa Mungu, ujue basi angalau kwa siku nikishuka sana ni lisali moja.
Mm.
Ndio nimeomba.
Amen.
Nikishuka sana nimeomba lisali moja. Sasa hapo magotini wewe ambapo unashindaga, ungeniambia ambaye unaweza ukanishauri kila siku, kwa sababu Biblia inasema hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja.
Mm. Mm.
Ina maana tuweke mara mbili Mafarisayo. Ufalme wa Mungu hauwezi kuurithi isipokuwa umefanya mara mbili ya Mafarisayo.
Amen.
Kwa hiyo ninachosema kwamba jitahidi kujionyesha. Kwa nini akina Paulo walifanikiwa sana?
Mm.
Walifanikiwa sana, hakikuweko kitu cha kuwavunja moyo, cha kuwakatisha tamaa. Wao kila siku waliwaza namna gani nitamka, nitaenda masokoni, nitawaambia watu waache ubaya, kwa sababu ule ubaya unaomfanyia mwingine ni akiba yako ya kesho, na wewe utafanyiwa vile vile.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo leo unaweza ukaona mjanja, yani umeshinda, kumbe umejiwekea lia akiba lako lizuri.
Ndiyo. Mm. Amen.
Injili ya kimungu ilitakiwa yenyewe kutusaidia mazingira ya kutofanyiana ubaya.
Amen.
Nimfanyie mtu mwingine lililo jema, na nikiona mwingine anapotea, anapotoka, huyo mtu Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumua kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Mm. Mm. Ili wengine waogope.
Kumbe lengo la kumkemea mtu anayefanya labda unafiki, huyo mtu lengo unamkemea ili asije akafanya unafiki kwa mtu mwingine, kwa sababu ile ni kama donda ndugu inaendelea kwa mtu mwingine.
Mm. Mm. Amina.
Anayefanya ufisadi pia vile vile asifanye ufisadi. Anayeoa mme kwa mme asifanye hivyo ushoga.
Mm. Amen.
Anayeoa mke kwa mke asifanye usagaji.
Ndiyo.
Lakini watu wa Mungu wamekuwa wakitulia na kwamba hebu nenda magotini pa Mungu, wakijua labda kwenda kuomba tu ni suluhisho, kumbe hapana.
Mm. Jamani. Amen.
Fikiria wana wa giza wanafanyaje?
Mm.
Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wakienda kwa waganga wa kienyeji wanachokifanya wanajizindika vya kutosha, alafu wakitoka huko wanakuja kujionyesha.
Sana.
Sasa kama ni mamisi, yani unakuta yani mimi nimevaa gauni langu ni refu hili, kwa kama ni mamisi unakuta yani wanatembea wanalinga linga, wanashobokea tu vidole nini, wametoka kwanza kujizindika, alafu kisha wanakuja kujionyesha.
Mm. Ndiyo. Amina.
Sasa wana wa Mungu, ilitakiwa tukitoka kwenye maombi tunaenda mpia, kama ni mtandaoni, kama ni mtaani, sehemu yoyote ile, kwenda kujionyesha kwamba Kristo anasaidiaga hivi.
Mm. Amina. Mhm.
Kristo yupo kwenye mazingira yote.
Amen.
Kristo anaponya. Kristo yani kwenye mazingira yote.
Mm.
Sasa sisi unatumia hekima kwamba wana wa Mungu tukae magotini, li dunia linazidi kuoza, tunamwachia Mungu mwenyewe, atajua yeye ndo atakayefanya.
Jamani. Haya.
Na sifa unasemaje? Yaani mimi basi tu.
Mimi najua tu kwamba kwa sababu nikipita muda mwingine mtandao nakuta watu wanajionyesha. Kuna live nyingine nilipita juzi nakuta binti amekazana naye anafundisha namna ya kutumia si matango, kutumia njia mbadala kutuliza mwili, si nini.
Sasa mtoto atakwepa hapo asipite.
Alafu wanamtukana, anasema anakurushiana, jamani. Wanamtukana matusi yule binti naye amekomaa, anasema achana na mimi, fuatilia zingine hizo.
Bado ana moyo. Bado ana moyo eh?
Si umeniona mimi mwovu, yaani matusi ya nguoni anatukana yule binti. Ila achi aendelee kujionyesha. Sasa sisi ambao tumeponywa magonjwa, mimi ningekata maziwa kwa sababu ya kazi. Mungu ametuliza mwili wangu, hisia zile.
Mimi kifafa dada.
Ehe. Na sisi tunatakiwa tujionyeshe.
Hata kama yako kwa saizi yapo ambayo yananisumbua, huu mgongo, uti wa mgongo una shida, hata kama unasumbua kwa kiwango hiki, lakini mambo aliyoyafanya Mungu huku nyuma ni makubwa sana.
Mm. Ndio. Mm, mm. Tungeshakufa kitambo sana.
Yeah. Lakini mimi niseme kwamba sisi tufe mapema au tuchelewe kufa, Kristo ataadhimishwa.
Mm. Ndiyo. Amen. Amen.
Ndivyo anavyozungumza hata Paulo, kwa sababu wanaopiga kelele wanakufa ama wanafiwa, wasiopiga kelele wanakufa au wanafiwa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Wanakufa na wanafiwa. Ndiyo.
Kwa hiyo ni afadhali ufe ama ufiwe ukiwa unashughulika na jambo jema, ukiwa unashughulika na hatima yako ya baadaye.
Amina. Ndiyo.
We mdada unayejifanya misi saizi, yani unajifanya mrembo, yani mrembo, yani unajua, yani shosti sijui ni nani, unajua hata kulembua, umejisahau katika ulimwengu wa sasa, unajua umebaki wewe tu.
Asante.
Mimi nikwambie usijidanganye kwa chochote.
Oho. Amen.
Hata sisi hapa tungeweza kuongezea na madoido, jamani, tungekuwa warembo tena.
Ni acha tu.
Wengine mimi nisingekuwa mrembo, ningekuwa mdoli, kwa sababu yani ukiongezea urembo utakuwa mdoli, lakini hivi nilivyo inanitosha sana.
Sana.
Sasa mimi naweza nikatoka tu huko zangu, yani hapa wewe si niweke hata wapi Biblia nishikaje? Yani mimi naweza nikatoka huko nimeamka, nikaoga tu, nikafanya hivi tu uso wangu, nikafanya hivi nywele zangu naziona naweza nikazifanya hivi vyovyote niwezavyo, lakini nikija neema ya Mungu nyingi.
Ndiyo. Naziona. Hazivurugiki mbona? Amen.
Sasa mwenzetu mpaka ukaogopa ukafanya fanya hivi. Jamani, mcheni Bwana, acha tutangaze tu injili ya Kristo ambayo inatusaidia kwenye maisha yetu.
Jamani, napoteza muda. Mm.
Jitahidi kujionyesha kama kina Paulo walikesha mchana na usiku.
Mm.
Usiku wa manane Paulo anahubiri kwamba Yesu Kristo yupo anayeweza kusaidia mtu akaacha tamaa, akaacha uzinzi, akaacha mimacho yani ile ya degedege ile ambayo inalembua kudaka watoto wa watu.
Mm.
Yesu yupo.
Amen.
Yale macho na milegezo anayovaa na kadet na jinsi za kutega watoto wa watu, ile neema ya Mungu iokoayo ipo, inaweza kusaidia mtu kaishi kama mtu.
Jamani. Ipo. Ni kweli.
Yaani sisi tunaishi kama mtu yani.
Amen.
Yaani hivi wewe unafikiri si kuna watu walioolewa afu na michepuko mingi sana?
Wengi sana.
Sasa mimi itanifaidia nini kuchepuka? Ni upumbavu wa hali ya juu.
Hakuna kitu bwana. Amen.
Kwa hiyo tuko tunasimama kwamba Yesu Kristo anayeweza kuokoa akili ya mwanadamu toka kwenye chanzo cha zinaa, tamaa katikati ya kilindi.
Mm. Amen. Amen.
Anaweza kang'oa hapo, alafu akakuacha msafi mweupe.
Kabisa.
Kwa maana kuna tenzi inasemaje?
Sana.
Yesu ninataka kutakaswa sana, ya shuku.
Aha, asante.
Ninataka nini nini mweupe mweupe.
Asante.
Tunataka kutakaswa kuwa weupe. Katika dunia hii Mungu atajivunia watu wake.
Amen. Amen.
Haijalishi watakuwa watatu, watakuwa saba.
Hao hao.
Mmoja wake nimemwona Mbarikiwa vile alivyoweza kupambana kutoa ufafanuzi, kwa sababu ameweza kutafsiri mtu anatakiwa aishije.
Mm. I say. Amen.
Kama ni kukemea, anamkemea mtu vilivyo inavyotakiwa akemewe.
Amen.
Kama ni kuonya mtu, anatoa kama inavyotakiwa. Na ndio maana Paulo alimkemea Petro mbele ya wote.
Mm. Ndiyo. Mm.
Alimwambia unajifanya ulikuwa unakula chakula wakati mimi sipo.
Una ehe.
Nimekuja unaanza kuacha chakula eti asili wenye dhambi hawa.
Mnafiki wewe.
Acha unafiki huo.
Ehe.
Kwa hiyo usipokemea mbele ya wote, kuna madhara ambayo huo ugonjwa utaambukiza kwa watu wengi.
Mm. Amen.
Hivyo tuseme kwamba sisi tutamwakilisha Mungu kwa mazingira yoyote yale.
Amen.
Bye.
Amen.